Sasa juu alikuwa anafikiria ni yeye ako na title na alikuwa anamtishia atamuua. Sasa kufuatilia akaona si yeye ako na title na tayari ameshamuua. Tulimkuta Alimuua kwa nyumba.
Alimuua. Na nini?
Eh?
Alimuua na nini?
Aliita watu usiku wa saa 6. Huyo kijana akiwa amelala huko kwake. Nipeleka
Na ulikuwa unatoshanaje?
Eh?
Ulikuwa unatoshanaje hiyo wakati?
Nilikuwa na miaka 17.
Okay.
Haya, kutoka hapo akanipeleka huko kwake na huko ndani. Kutoka kunipeleka akanifanyia tabia mbaya. Nikapata mimba. Haya, nikapata mimba nikalea hiyo yake sasa. Nikamwambia, baba, nimepata mtoto na huyu mtoto ni wako juu hata sikuwa nimeonana na mtu mwingine. Haya, akakataa na mimi nikaachana na yeye. Haya, nikaenda nikakosa pesa za kutoka hosi. Haya, nikapewa kazi huko ya kuosha.
Kuosha hosi?
Ya kuosha huko nje. Akanikuta huko kwa jiko, akachukua hiyo maji akanimwagilia. Sasa kutoka kunimwagilia nini, huyo mzee akakuja akamuuliza, sasa ni nini unamwagilia mtoto maji moto na ukiweza muumiza? Sasa mimi huyo mzee akamwacha hapo. Sasa kutoka kumwacha hapo.
Hello, sasa.
Poa.
Umetulia, unakwanga hivyo? Ama ni hali ya maisha?
Hali ya maisha vile iko.
Ah. Imetufinya wote lakini tunajipea nguvu tu. So mi naitwa Mercy, huwa naweza keti chini na watu niwasikie story yao, maana siku hizi watu wanapitia hali zingine ngumu, lakini kupitia kuongea inasaidia mtu, inakusaidia wewe. Na kabla tuendelee, ningeomba utuambie unaitwa nani?
Naitwa Milka Ngina.
Milka ametokea wapi? Amelelewa wapi?
Nimelelewa Kinamba. Na nimezaliwa Kinamba lakini nimelelewa huku Karakta.
Tupeleke through journey yako ya kutoka pale utotoni, maisha ilikuwaje?
Aya, nikiwa mdogo nilipitia shida mbaya na nyingi. Juu hatukuwa na kitu, hata chakula hatukuwa nazo. Aya, mzazi wangu hata yeye hakuwa na kazi. Alikuwa anaenda anatafuta vibarua za kufua. Akipata ni sawa, akikosa tunakaa hivyo bila kukula. Hata mavazi bado hatukuwa tunapata hata mavazi.
Okay.
Sasa
Ongeza sauti.
Haya, hatukuwa na kitu. Shida ndio tulikuwa nayo nyingi. Juu hata chakula tulikuwa tunaombaomba hivyo tu, tukipewa ni sawa, tukikosa tunakaa hivyo. Sasa haya, hata mi nikiwa mdogo bado hatukuwa, yani tulipitia shida. Juu hata kazi, hata si tukiwa wadogo hata hatukusoma. Juu hata wazazi wangu hawakuwa na pesa hata ya kutusaidia, hata sasa tutasoma. Sasa Kusoma hatukusoma. Tukakaa hivyo tu. Haya, kijana wetu wa kwanza yeye alienda akatafuta kazi, anatubuyia chakula. Haya, kutoka kutubuyia chakula, hata kutoka hapo mzazi wangu akagonjeka. Alikuwa na ugonjwa mbaya sana juu alikuwa anatoka damu yenye imeshikana na manyama manyama hivyo. Sasa kukakaa haya, hiyo kabla agonjeke walikuwa na mzee. Huyo mzee hakuwa mzee wake. Haya, kutoka kuchukuana na yeye, huyu mzee kutoka mama kugonjeka akamwacha. Sasa kumwacha, na yeye huyo mzee akakuja akatufukuza.
Kai.
Toka kutufukuza, sasa sisi hatukuwa na namna yoyote. Tulikuwa tunaenda kwa majirani, wanatusaidia hii haya, tukikosa tunakaa hivyo. Sasa huyu mzee alikuwa anafikiria huyu mtoto nini, tulikuwa na vijana wanne. Sasa huyo kijana alikuwa anafikiria huyu kijana wa tano ni yeye alikuwa ameachiwa hii title juu hiyo shamba haikuwa yake. Alikuwa anataka kuuza hiyo shamba, na hiyo shamba hata haikuwa yake juu ilikuwa ya mama yetu. Sasa kutoka kuchukua hiyo shamba, mama yetu hii ugonjwa yenye alikuwa nayo juu ilikuwa imemkalia na juu ilikuwa mbaya. Sasa hata hatukuwa tunajua hii ugonjwa ni gani. Tukampeleka hosi huyu kijana wetu, akafanikiwa akapata kazi ya kuenda nini na malori.
Kwenda wapi? Hizo kazi za malori zenye zinaendanga nje ya nchi?
Hizi tu za huku zenye zinachukua mawe ama mchanga huku, za hizi za kujenga. Haya, akapata pesa kidogo tu, tukapeleka mama yetu hosi. Kutoka kumpeleka, zile pesa zenye aliitishwa, aliitishwa pesa mingi na juu hakuwa nazo, akanini, haya, akalipa kidogo juu zenye nini, juu hata fare yenye ya kurudi home
kutoka hosi.
Kutoka hosi hakuwa na pesa. Juu hizo zenye alikuwa nazo kidogo ndizo alienda akapeana huko hosi.
Okay.
Haya, kurudi kesho sasa kuangalia mum, tukakuta aliaga usiku.
Ui.
Sasa kuenda kumwangalia juu kitanda yenye tulikuwa tumemweka, tukakuta hayuko. Tukaenda kuulizia huko, kwani mama yetu ako wapi? Na tulikuja jana tukamwacha kwa hii kitanda, kwani ako wapi? Sisi tukaambiwa poleni watoto, mama yenu ameshawaacha.
Ui.
Sasa sisi tukarudi home. Tukarudi tukapata huyo mzee mwenye walikuwa na yeye.
Ule bwanake.
Bwana yake, lakini hakuwa bwana yake.
Ni ile ya kuwekana tu.
Ni ile tu ya kuwekana tu. Haya, tukamkuta home. Kwenda home kumkuta, tukaenda akatuuliza, "Ni nini mmekujia huku? Mama yenu ako wapi?" Tukamwambia tumemtafuta hosi, hatukumpata, lakini tumeambiwa pole watoto, mama yenu ameshawaacha. Sasa sisi akatufukuza. Hatukuwa na mahali pa kukaa na hatukuwa na mahali ya tunaweza enda.
Aliwafukuza wote?
Alitufukuza wote. Sasa juu alikuwa anataka kuuza haka kashamba, Sasa tukakaa chini, alikuwa anataka kuuza hiyo shamba na juu si ajui mwenye ako na hiyo title. Haya, akafikiria ni huyu kijana wetu wa sita ni yeye aliachiwa title.
Huo kijana alikuwa anafanya nini?
Alikuwa tu kazi ya mchanga ya malori. Sasa kufuatilia tukaona, akaona si yeye ako na title. Sasa juu alikuwa anafikiria ni yeye ako na title na alikuwa anamtishia atamuua. Sasa kufuatilia akaona si yeye ako na title na tayari ameshamuua. Tulimkuta.
Alimuua?
Alimuua kwa nyumba.
Na nini?
Eh?
Alimuua na nini?
Aliita watu usiku wa saa 6. Huyo kijana akiwa amelala huko kwake. Juu alikuwa amezoea anakuja usiku, anamuita. Haya, kutoka kumuita anafungua ama anakosa kufungua. Sasa hiyo siku akakuja saa 6 ya usiku akamuita. Sasa kumuita akafikiria ni baba yetu sasa anamuita. Sasa hiyo baba yetu alimuita tena akarudi kwake kwa nyumba. Akafikiria ni sasa, akafungua mlango. Sasa kutoka kufungua mlango akaona si yeye anamuita. Sasa akafungua mlango, fungua mlango, watu wenye walikuwa yani wenye walikuwa anamuita walikuwa wamejifunga uso.
Kai.
Haungejua mtu ni nani huyu. Saa nikuje kwako nimejifunga, hata hujui ni nani huyu amekuja kwako. Wakaingia kwa nyumba yake. Kutoka kuingia kwa nyumba yake, haya, wakafunga mlango. Kutoka kufunga mlango, akanini, wakamwambia atoe nguo, akakataa. Haya, walikuwa na shoka hao watu, walikuwa na shoka, kashoka kadogo hivi.
Yeah.
Haya, wakamwambia toa nguo na unipatie pesa zote zenye uko nazo na simu, yaani unipe kila kitu yenye uko nazo, zenye uko nazo kwa mfuko. Haya, brother yangu akakataa kuwapea. Haya, kutoka hapo wakafunga mlango kajuu na kachini. Wakamuuliza, sasa unatupea vitu zenye tunakuitisha ama hutupei? Wakachukua hako kashoka. Kutoka kuchukua hako kashoka, wakamkata hapa kwa shingo, hapa hivi, hapa hivi kwa shingo, na hapa mkono, na hapa na mguu, hapa na hapa. Haya, alafu wakamtoa jicho moja hivi.
Kai. Akipatikana hakuwa na jicho?
Tulimpata kwa nyumba yake akiwa hata bila jicho. Alikuwa na moja. Haya, kukakaa nini. Haya, sasa huyo mzee akajulikana ni yeye aliitania kijana wetu. Juu ndiye alikuwa anafikiria, yani alikuwa anafikiria ni yeye aliachiwa title na kijana wetu mkubwa. Sasa kukakaa akajulikana ni yeye alimuua. Sasa kukakaa akajulikana, toka kujulikana akanini, akapotea. Juu hata mazishi hakukuja ya mtoto, hakukujanga. Sasa kutoka hiyo siku mpaka saa hii hatujui aliendaga wapi. Sasa kutoka hiyo siku mpaka saa hii hatujuangi, tunampigianga mpaka simu hachukuangi. Inakuwa mteja.
Okay.
Sasa Sasa kutoka hapo sisi hatukuwagi na kitu, ni mimi tu niko mimi kwetu kwa nyumba, mimi niliachwa huko mimi peke yangu hivyo, na hata watoto wangu hawasomangi juu hata kazi sinanga.
Okay.
Na kutoka hiyo siku akakaa kaa siku 2 hivyo akakuja akaniuliza, "Ngina, ni nini unafanya huku kwangu?" Na niliwaambia muende nikomboeshe hizi nyumba zangu. Nikamuuliza aje, unakaa unatufukuza na hatuna mahali penye tunaenda, unataka sasa tuende wapi? Akaanza kunichapa. Haya, akanishika, akanipeleka kwa hiyo nyumba yake, akaanza yani mambo mbaya mbaya, kumuuliza yani baba yangu naweza nifanyia hivi? Na mimi akaniuliza, we niache, hata we naweza kufanya vile nilifanya, hata we naweza kufanya vile nilifanyia brother yako. Sasa mi nikamuuliza, sasa mimi unanifanyia hivyo kwa nini? Sasa mi nikamwacha hivyo, akanipeleka na huko kwake kwa bedroom yake. Haya, kutoka kunipeleka
Na ulikuwa unatoshanaje?
Eh?
Ulikuwa unatoshanaje hiyo wakati?
Nilikuwa na miaka 17.
Okay.
Haya, kutoka hapo akanipeleka huko kwake na huko ndani. Kutoka kunipeleka akanifanyia tabia mbaya. Nikapata mimba. Haya, nikapata mimba, nikalea hiyo mimba yake. Haya.
Alijua umepata mimba?
Nilimwambianga pia, we baba, niko na mimba yako kutoka ile siku uliniingiza huko kwako kwa nyumba, nilipata mimba. Haya, akaniambia acha kunidanganya, mimi hiyo mimba si yangu.
Guy.
Nikamwambia kama unataka kukubali hii mimba ni yako, twende hosi tupimwe ujue hii mimba ni yako. Akakataa. Sasa haya, kutoka kukataa, nikalea hiyo mimba yake, nikailea nikailea mpaka nikapata mtoto. Haya, kutoka kupata mtoto akakuja, nikampigia simu akakosa kuchukua, nikamtumia message nikamwambia, baba, niko hosi na nimepata mtoto kijana. Haya, akakuja, akakataa kukuja hosi. Haya, kutoka akakataa kukuja hosi, nikamwacha, nikaachana na yeye. Haya, nikampigia simu sasa kaa kesho yake sasa, nikamwambia, baba, nimepata mtoto na huyu mtoto ni wako juu hata sikuwa nimeonana na mtu mwingine. Haya, akakataa na mimi nikaachana na yeye. Haya, nikaenda nikakosa pesa za kutoka hosi. Haya, nikapewa kazi huko ya kuosha.
Kuosha hosi?
E, ya kuosha huko nje.
Hata hawakumbuki uko na uchungu ya kupata mtoto.
Juu hata nilikuwa nimekaa, juu hata nilikuwa nimepata nguvu, juu nilikuwa nimekaa huko, juu hata sikuwa na nini, sikuwa na pesa ya kutoka huko, na obvious siwezi toka huko bila kulipa bili ya hosi. Sasa mi nikampigia simu nikamwambia, si uniletee pesa ya kulipa hosi ndio nitoke hosi. Akakosa kuchukua simu. Haya, kutoka kukataa kuchukua simu, mimi nikaachana na yeye, nikatoka hosi. Kutoka hosi nikakuja huku home. Kukuja Nikamkuta huku. Akaniuliza, "Umetoka hosi aje na hata huku na hata sikukuwekea pesa ya kutoka hosi?" Mi nikamwambia nimetoka hosi, nimepewa kazi huko juu mi sikuwa na pesa ya kulipa hosi. Nimepewa kazi huko ya kuosha ndio nipate pesa ya kutoka. Akaniambia sawa. Nikakuja huku akanichapa. Haya, kutoka kunichapa mi nikakaa tu juu sikuwa na mahali pa kuenda. Kutoka kunichapa mi nikakaa kaa siku 2 nikapotea. Kutoka kupotea, haya, nikaenda kwa jirani nikakaa kaa huko. Kutoka kukaa huko akakuja akaulizia penye niko, akaambiwa. Kutoka kuambiwa akanikuta huko tena akaanza kunichapia huko. Haya, tukakaa tena huko kwetu. Tuka nini, kulikuwa na kijana mwingine tulikuwa na yeye rafiki. Haya, tukachukuana na yeye. Kutoka kuchukua na yeye tena tukaenda tukakaa na yeye akaniweka.
Ukiwa na hao watoto bado?
Eh?
Ukiwa na mtoto bado?
Eh, nikiwa na mtoto. Haya, akaniweka mimba. Kutoka kuniweka mimba nikakaa nikalea hiyo mimba. Nikalea kabisa mpaka ikafika ya kuzaliwa. Nikaenda hosi tena huku district bado. Haya, kutoka huko nikapata mtoto, watoto wawili mapacha.
Haya,
Nikapata tu mapacha. Haya, shida nayo ndio hiyo ikaniingia bado tena. Juu hata huyo hakuwa ananisaidia bado. Haya, bado nikapewa kazi huko ya kuosha huko bado.
Huko hosi pia walikuwa wamekuzoea.
Walikuwa wananizoea. Sasa tena nikakaa huko nikapewa kazi huko ya kuosha mpaka ya kuosha choo mpaka huko ndani huko kwa wagonjwa huko. Nikaosha, nikaosha, nikaosha. Hii siku ya pili nikatoka nikakuja. Kukuja huku hata sikuwa na kazi juu hata sikuwa na chakula, sikuwa na kila kitu. Watoto ndio hao wanataka kukula, wanataka hata mavazi na mimi sina kitu. Haya, kukakaa nikaanza kutafuta vibarua za manguo, napata, kesho nakosa, tunakaa hivyo. Sasa huyu kijana mwenye tulikuwa na yeye rafiki tena akaniita bado kwake. Nika nini ati niende nikamwoshee vyombo. Kaka mi sikuwa najua kaa niko na periods.
Hazikuwa zinatoka?
Eh, zilikuwa zimepitisha nini date za kutoka. Sasa mi sikuwa najua kaa niko nazo ama sina. Nikaenda tukalala na yeye bado nikiwa na hawa watoto. Hata hawakuwa wamefikisha miezi ya nini, miezi ya kuzaliliwa tena. Nikaenda nikapata tena mimba. Haya, kutoka kupata mimba tena nikapata tena watoto wawili.
Huyu mtu hakuwa anakusaidia?
Hakuwa ananisaidia mpaka saa hii. Mpaka saa hii hata sijui alienda wapi.
So vile ulipata mapacha wengine?
Haya, so hiyo siku yenye nilipata mapacha ingine, haya, nikampigia simu nikamwambia niko hosi na sina hata fare, niko kwa barabara nikiteremka hosi na hata fare ya kunifikisha hosi sina. Haya, kusikia ni mimi akazima simu. Sasa mi hata kuenda hosi ni nini, niliomba lift ikanifikisha hosi. Sasa mi nikaenda hosi vizuri.
Kufika hosi hata sikukaa nikapata watoto. Kupata watoto juu mi hata nilikuwa nafikiria niko na juu hata mi hata sijai pata mapacha. Nilikuwa nafikiria ni mtoto mmoja vile nimezoea. Sasa kupata ni mapacha, nikampigia simu. Nikaomba simu huko hosi, ni juu simu yangu hakuwa anachukua. Nikaomba simu huko hosi nikampigia. Kumpigia akasikia ni mimi, akaizima. Haya
We? Akasikia ni wewe akaizima.
Akasikia ni mdomo yangu yani, akazima hiyo simu. Kutoka kuzima, haya, ikafika siku nimepewa, yani ikafika siku nimepewa ruhusa ya kuenda home juu watoto wamefikisha siku ya kuenda home. Haya, nikampigia simu, nikamwambia nimepewa ruhusa na hata sina pesa ya kutoka hosi. Haya, tena akasikia mdomo yangu akazima. Haya, mimi kuna mama mwingine amezoea huko kunipea kazi, daktari.
Huko kwa hosi.
Juu anajua tu hata nikikaa huko sina pesa ya kulipa. Akaniuliza aje, si, akaniambia si unajua kazi yenye unafanyaga ndio utoke huko hosi.
Kai.
Mimi akaniambia ebu enda kwa kazi yako yenye wewe umezoea kufanya. Mi nikaenda nikafanya, kesho yake nikaenda home. Sasa kufika huku home nikakuja nikapata watoto wenye nilikuwa nimempelekea kwake amewarudisha huku home. Sasa
Wale mapacha wengine
Wale wa kwanza.
Na wale wa ule mwingine.
Wa kwanza. Sasa nikapata amewarudisha huku home. Haya, tena mama yangu ni mgonjwa huko, nikapata mama yangu tena amegonjeka. Alikuwa na ugonjwa hata sijui ni gani, juu alikuwa anatoka damu, damu yenye iko na manyama hivi. Haya, mi nikakuja, sikuwa na kitu hata moja, juu ni mi nilikuwa namuosha, namfulia manguo, kukula hakuwa anakula, nampikia kauji.
So huu wakati wote hata mtoto wenu akiuliwa mama alikuwa yuko tu?
Mama alikuwa tu lakini hakuwa na uwezo juu alikuwa mgonjwa. Sasa mimi nilikuwa namuosha, hakuwa anakula, alikuwa tu anakunywa tu kauji. Haya, kutoka kunywa kauji, yani anakula yani tuchakula kaa utu tu twa watoto wadogo juu hakuwa anasikia kukula. Haya, akanini, haya nikamchukua, nikamuosha, nikampea chakula. Haya, ugonjwa ikampeleka sana. Kutoka kumpeleka sana, tukampeleka hosi district. Haya, kutoka district akanini, akagonjeka sana. Kutoka kugonjeka sana akawekwa hizi vitu zenye zinawekagwa kwa mapua, oxygen. Haya, kutoka kuwekwa oxygen kwa mapua, sisi tukamwacha hosi huko akiwa amewekewa oxygen. Kurudi kesho yake tukakuta kwa ile kitanda yenye tulikuwa tumemweka hayuko. Tukauliza, kwani mama wetu ako wapi? Haya, daktari mwingine akakuja hapo akatuambia watoto wa huyu mama alikuwa yani watoto poleni, mama yenu ameshaenda. Sasa sisi tukaanza kulilia huko. Mimi nikaanguka huko. Kutoka kuanguka nikapelekwa hapo nje. Kupelekwa hapo nje, watoto wengine wetu wakasema Acha huyu tu nini tumuache hapa kwanza, tuende tuangalie mama yetu penye ako. Haya, wakaniacha hapo nje. Kukuja wananikuta mimi hata nimeshaamka nimekaa hapo chini. Sasa naanza kuuliza, sasa mama yetu ametuacha, sasa tutabaki na nani? Na hata mzee mwenye tuko na yeye hatusaidii. Sasa tutasaidiwa na nani? Na huyo ndiye alikuwa mzazi wetu. Sisi hatuna mwingine mwenye anaweza tusaidia. Sasa sisi tukakaa hivyo tu tukarudi home. Juu hata transport hatukuwa nayo ya kurudi home. Tukapiga mguu kutoka district mpaka huku Mirera. Sasa kukuja hatuna kitu, hakuna kitu kwa nyumba hata kidogo. Haya, tukakuja kukakaa, huyo mzee akakuja bado, akakuja huku home akatuambia, tokeni muende, hata mkitaka kufuata mama yenu endeni mfuate, juu mimi mnanionanga mimi sikuagi mtu kwa macho yenu, fuateni mama yenu. Sasa sisi tukaenda tukakaa huko kwa barabara. Mzee mwingine akakuja akamuuliza aje, we Baba Shiro, kwa nini unawafukuza watoto? Unawafukuza waende wapi? Na saa hii ni usiku saa 1, unawafukuza waende wapi? Sisi tukaenda, kuna kabanda kako hapo hivyo kwa barabara. Tukaenda tukakaa hapo. Tukakaa hapo kabisa kabisa mpaka saa 5 ya usiku. Sasa kutoka hapo saa 5 ya usiku ndio tulirudingi home, juu tulikuwa tunafikiria ako na amelala. Sasa kurudi ni tukaenda tukamkuta kwa nyumba tena akatufukuza. Tukakaa huko mpaka tukarudi hapo kwa kibanda. Sasa ni mimi na hao watoto wangu wanne. Sasa mimi nikafungua mlango, nikaingia, nikalalisha watoto hapo chini juu hata hatuna hata kitu. Tulikuwa tunatandika nini inaitwa nini, magunia na hata mablanketi hatukuwa nayo tunaweza jifunika nayo. Tunachukua nguo zetu hizo tulikuwa tunajifunika nazo. Sasa kutoka hapo ikafika asubuhi, akaamka akatuuliza, niliwaambia muende, niliwaambia muende na msirudi huku. Si tukamuuliza, sasa unatuambia tuende wapi? Na sasa sisi hatuna mahali pengine tunaweza enda. Haya, akatuambia tokeni huku na hata nisiwaone karibu na mimi. Haya, tukakaa kukakaa nika nini ni yani hiyo siku nini hatukuwa na kitu ya kulalia.
Ngoja.
Nikachukua makoto na magunia nikatandika chini. Haya, nikachukua manguo zenye hizi tu zenye tunavaa, nikachukua tukajifunika nazo mpaka asubuhi. Sasa kutoka hapo akafika asubuhi na yeye akaamka akaniuliza, we Ngina, ni nani alikuambia urudi huku na huku si kwenu, huku ni kwangu? Sasa mimi nikatoka hivyo nikaenda nikaita mzee mwingine jirani hapo. Sasa akuje amuongeleshe aache kutufukuza na hata hatuna mahali penye tunaweza enda na mama yetu ameshaaga, hatuna mwenye anaweza tusaidia. Haya, tukakuja na huyo mzee, kutoka kuja na yeye, hata huyo mzee hakuwa anamsikia, akatufukuza. Mi nikaenda kwa anti yangu. Haya, kutoka kuenda kwa anti yangu, haya, huyo anti akampigianga simu akamuuliza Kwa nini unafukuza watoto na hata hakuna mahali penye wanaweza enda? Sasa mimi haya, huyo anti wakaongea na yeye na simu, akamwambia haya, huyo baba yetu akamwambia, mwambie akuje huku na mimi sitamfukuza tena. Mimi nikarudi kurudi namkuta kwa nyumba akiwa ameshika panga na ati sasa anataka kunichapa juu nimekatalia huku kwake. Haya, mi nikaenda kuenda ati sasa ni kuchemsha maji ya kuoga. Akanikuta huko kwa jiko, akachukua hiyo maji akanimwagilia. Sasa kutoka kunimwagilia nini, huyo mzee akakuja akamuuliza, sasa ni nini unamwagilia mtoto maji moto na ukiweza muumiza? Sasa mimi huyo mzee akamwacha hapo. Sasa kutoka kumwacha hapo, aya, akaanza kunichapa sasa juu nimeenda kumuitania huyo mzee ati sasa akuje amuongeleshe. Sasa akaanza kusema, sasa mimi ni mtu unakimbia huko kwa jirani unaenda kuniitania. Haya, mi nikamwacha hapo, nikarudi kwa nyumba. Nikaanza kujiuliza, sasa mama yangu angekuwa hii mambo yote ningekuwa nafanyika hii inafanyika hii yote. Nikarudi kwa nyumba nikajifungia, nikaanza kulilia huko kwa nyumba. Akanikuta huko akaniuliza, unalilia nini? Kwani ni kifo imepatikana huku ndio uanze kulia? Nitakugonga ama nikukate na hii panga, ufuate mama yako penye yako, na hata kuanzia saa hii usirudi kuniitisha kitu, urudi kujua penye utarudi kupata pesa, ama unaenda unajiuza ndio upate pesa ya kununua chenye unataka. Sasa mi nikamwacha. Sasa mi nikamaliza kulia nikiuliza Mungu mambo ya nini, sasa umeninyang'anya mama yangu ama umeninyang'anya mzazi wangu, unaniachia mwenye hata hanisaidii. Aya, sasa mi nikatoka nikaenda hapo kwa barabara, nikakutana na mzee mwingine nikamuuliza, "Mzee, unaweza kuwa na hata na 100 tu unipee, juu hata kutoka jana lunch hatujakula kitu na hata chai hatujawahi kunywa, hata hatuonangi kitu, hata sabuni ya kuoga hatuonangi." Nikamuuliza, unaweza kuwa na 100 tu unisaidie ninunulie hawa watoto chakula juu hata kutoka jana lunch hatujakula kitu. Hiyo nikamuuliza kaa anaweza kuwa na kitu kidogo anikopeshe ninunulie watoto hata kaa ni unga, hata kaa ni unga ya uji tu, niwapikie kauji tu, hata kaa si chakula, niwapikie tu uji wakunywe juu hata chai hawaonangi. Haya, akarudi kwa mfuko akanipatia 100. Sasa hiyo 100 akanipea, nikaenda nikanunulia watoto unga ya ugali, hata mboga hatukuwa nazo, nikaenda nikawapikia. Haya, kutoka kupika nikawapikia wakakula hivyo tu hata bila mboga hivyo. Haya, nikaenda kwa nyumba nikawapikia hiyo ugali, hata mboga haikuwa, hata kila kitu haikuwa. Haya, kukakaa tena jioni, tena jioni hatukupata kitu. Nikaenda kwa jirani nikamuuliza, we mama, uko na kitu unaweza nisaidia nayo nipee watoto juu leo sikupata kazi, juu hata sipatangi kazi kila siku. Akaniambia yeye hana kitu. Mi nikarudi kwa nyumba. Hiyo siku hatukupataga kitu, tukakaa hivyo. Haya, nikakaakaa, nikaenda hapo hivyo tena kwa jirani nikamuuliza, unaweza kuwa na hata kaa ni 50 bob ama kaunga nusu unisaidie niende niwapikie, hata kaa ni kama ile uji tu yenye walikunywa lunch, Wakunywe hiyo walale juu wananisumbua, wananiambia wanasikia njaa. Akaniambia yeye hana. Mi nikakaa tu hivyo. Kukaa mama mwingine akakuja home. Akakuja kuniuliza, wewe utanini, unaweza nini, unaweza nioshea hata unaweza nioshea vyombo. Mi tukaenda na yeye kwake. Kwenda kwake nikamuoshea vyombo. Kutoka kumuoshea vyombo akaniambia yeye hana pesa. Yeye hana pesa na hana kitu. Sasa nikamuuliza, ulikuwa unanifanyisha kazi bure tu hivyo, hata kunipatia hata kaa ni 100 niende ninunulie watoto chakula. Akaniambia yeye hana kitu. Mi nikatoka nikaenda home. Toka kuenda home nikakaa hivyo tu. Watoto hiyo siku hawakukula nini asubuhi na lunch na jioni. Juu hata mimi tunafanya natafuta kazi ya manguo. Nikipata leo, kesho sina, tunakaa hivyo tu. Haya, kutoka kukaa hivyo nikaitwa bado na mama jirani hapo. Tena akanifanyia kama ule mama, bado hakunipea kitu. Nikamuuliza hata chakula tu, hata kama huna pesa si unipee kitu niende nipee watoto. Mimi yeye akaniambia yeye hana. Akaniambia hivyo tu yeye hana. Mi nikaenda home, nikaingia kwa nyumba nikaanza kulia huko nikiuliza, kwani Mungu ulinipea watoto nirudi kuteseka na hawa watoto? Sasa mi nikajiuliza, sasa hata afadhali singepata hawa watoto juu hata sijui niliwazaa kwa nini nianze kuwatesa huku na hata sina kitu. Haya, mi nikaenda kwa nyumba nikachukua kamba hapo hivyo juu kwa mlango, nikachukua kamba, nilikuwa nataka kujinyonga. Mama mwingine akakuja akaniuliza, sasa unajinyonga kwa nini? Mimi nikamwambia acha tu nijinyonge juu hata sina kitu, sina mtu wa kunisaidia, hawa ni watoto wameniangalia juu, sina kitu ya kuwapea, acha tu nifuate mama yangu vile mwenye alinizaa, si hata yeye ametuacha, acha mimi niwaache. Akaniambia usijaribu kujinyonga. Sasa mimi nilikuwa nataka kujinyonga juu sina kitu, hawa watoto wameniangalia, sina mwenye ananisaidia.
Watoto watano?
Eh, watoto watano.
Sasa hii wewe unafanya nini?
Mimi saa hii sina kazi yoyote.
Unaishi peke yako na watoto?
Mm.
Na nyumba?
Nyumba nakaa kwetu.
Bado unakaa kule baba alikuwa anawasumbua?
Eh. Si alijulikana ni yeye ali nini?
Aliua mtoto?
Eh, ni yeye aliua mtoto juu sasa akapotea sasa.
Oh. Na kujangi like kuwashtua shtua?
Ah, kujangi.
Sasa kwa hao watoto ni kazi gani unaweza fanya yenye bado watoto wanatoshanaje? Au mapacha wa kwanza?
Mapacha wa kwanza ni wakubwa, lakini si sana.
Na wengine?
Ha, wengine bado ni wadogo, lakini bado hata hao si sana.
Kumaanisha basi kazi yoyote unaweza pata ni yenye utafanya kama ni biashara yako basi juu kwa mtu sasa utaachia nani hao mapacha?
Mapacha siwezi kosa hapa hivi jirani mwenye naweza.
Kuna watu wanachunganga watoto wanalipwa huku?
Mm.
Oh. Haya basi sema namba yako kwa mtu yoyote ako na kazi ama support yoyote.
Namba ya simu 0714 836 732.
Rudia. Rudia namba.
0714 836 732.
Sawa. Ni ngumu hii maisha umepitia, lakini unajua kwa yote hatuwezi pia uliza Mungu maswali, maana tungekuanga tunaweza jifanyia vitu. Milka, ungekuwa kwa position yenye babako anakutumia ama mwanamume yoyote. So mimi na kulingana na story yako umepitia hali ngumu sana, but najua Mungu yupo na huwa anarejesha. So maybe Mungu atafungua njia, hatuwezi jua because the moment umeongea pia Mungu atasikia, but yote unajua tunamwachia Mungu. So shukran sana kwa kuongea na uendelee tu na moyo huo huo. Najua ni ngumu kulea watoto especially kama una namna na nakushukuru pia. Hii environment tumeishi huku watu wanafanya kazi ya kujiuza sana.
Haki.
Lakini hukuwahi fika hapo na uendelee hivyo na utafika hapo. So shukran sana, ubarikiwe wewe na watoto wako.
Asante.
Haya.
Haya.